Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote sasa unahifadhi, unajaribu kuhifadhi ule umoja, na unaweza ukakuta mtu yuko vile lakini hajitambui, hajui. Sasa wewe utatumia namna yoyote ile mpaka hakikisha vilivyojaa kule ndani vimeondoka vyote, na vikishaondoka umempata ndugu yako. Amen. Kwa hiyo utajikuta kwamba mkitoka hapo, na baadaye atakuja sema nashukuru ulinisaidia. Sasa yeye kibofu kimevimba na wewe cha kwako unakivimbisha. Hapo kunakuwa hakuna amani wala amani ya Kristo itapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kwamba unajitahidi kuhifadhi umoja wa roho sasa. Unahifadhi umoja wa roho iliyo ndani yake na roho iliyo ndani yenu, ndani yako. Kwa hiyo sasa zile roho mbili sasa tayari ni roho zimetoka kwenye ufalme mmoja, mtaanza kuelewana. Na mtaelewana kutoka ndani. Kwa sababu kule ndani ndiko kuliko kaa hiyo roho sasa. Lakini sio ile ya unafiki wa nje. Ndio haya. Alafu kitoka hapo anasema mwangalie. Inatoka ndani kabisa. Inatoka kule ndani kabisa. Yaani unasikia tena furaha hata kama ni mtu alikuwa amekukosea, amefanya nini, ukitoka hapo wakati mnazungumza, ukitoka wasikia kuburudika ndani, wasikia amani, wasikia furaha, kwa sababu roho sasa iliyoko ndani yako na iliyoko ndani yake sasa zinashabihiana, kwa sababu ni roho wa Kristo amekaa ndani yako na roho wa Kristo amekaa ndani yake. Unasikia ile furaha ndani yako, hata kama mlitoka mlishagombanaga hapo, lakini unasikia tu kwamba kuna amani, unasikia kumkumbatia kutoka kwenye moyo, unasikia kwamba unampenda. Sasa ndio unaanza kuona ule upendo sasa unaanza kudhihirika, kwa sababu na wewe umekaa kwenye ile kanuni yake Mungu. Amen. Kwa maana hiyo sasa unaanza kuona mnaanza kufungwa kwenye kile kifungo cha amani moja. Kwa hiyo yeye ana amani na wewe na wewe una amani na yeye. Alafu namba 4, sio ile mnakaa alafu nafika mahali nasema kwamba jamani, mimi sikujua kama huyu mtu ananichukia hivyo. Na nimekaa naye maskini. Mnakosa hiyo amani iko kwako, amani iko kwake, mmeshaingia kwenye bond, kwenye kifungo sasa. Kila ni kifungo ambacho mmefungwa na kitu gani? Na ule upendo wa Mungu. Ule upendo wa Mungu sasa umewaingiza kwenye hifadhi stahili ambaye sasa mnakaa hapo ndani. Urafiki unakuwa mzuri, utaweza kumuombea, ataweza kukuombea, mtaweza kusaidiana katika moyo. Hata kabla hajasema utasikia tu moyoni, unasikia unataka tu kutoa kwa ajili yake, unataka kumpa. Umesikia ana shida, unasikia tu unataka ukamsaidie. Sio ile mwanzoni unakuwa tena unasikia watu wanasema hata kanisani inatangazwa ama inasema habari zake. Roho unafanya kama masikio yako hayasikii. Yaani usifanye, unajifanya kama vile nisisikie, unafunga masikio. Lakini kumbe shida iko wapi? Kwenye moyo. Lakini ikishafikia hapo, wasikia tena unatamani tu hata umpigie simu, ajue kama na mimi pia nimehusika kumsaidia. Kwamba kule ndani kuna furaha tele kwa kufanya chochote kizuri kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. So mnakuwa mko kwenye hicho kifungo, na kifungo hicho sasa kinawaweka kuingia kwenye kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo sasa ndio mwili wa Kristo unajengwa kwa sura hiyo. Mwili wa Kristo haujengwi kwa sababu tunaabudu pamoja. Tunaweza tukaabudu pamoja, lakini ndio hiyo nimesema sikio limetupwa kule, limeshakatwa liko kule na liko kule. Kwa hiyo mwili wa Kristo hauwezi kujengwa kwa sababu mwili huo viungo vinavyostahili kukamilisha mwili huo vimeondolewa na havipo. Kwa hiyo mnakuwa sasa mwili mmoja. Mstari wa 4 anasema mnakuwa sasa mmebeba roho mmoja, kwa sababu aliye ndani ya yule ni roho wa Kristo, aliye ndani yako ni roho wa Kristo. Kwa hiyo anasema kama na mlivyoitwa katika tumaini moja. Tumaini alilo nalo na wewe tumaini ndio alilo nalo. Kwa sababu sasa nyote mmeshaondoka huko kwenye milango ya kuzimu tayari, sasa mmebeba tumaini moja la kwenda mbinguni. Ndio maana furaha iko kwa kila mmoja. Jamani, kanisa likiweza kukaa hivyo, mimi nawaambia mbingu tutaweza kuingia. Lakini Paulo aliwaambia mkinyofoana mka hivyo ni shida. Na mimi nawaambia pia tukiweza kukaa hivi, ndio hii tutaona kwamba roho mmoja anakuwa ndani yetu, tunazungumza lugha moja, kila mmoja ni msikivu kwa mwenzie bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani. Kuna mtu anaondoka hapa anasema hivi, kwani hivi alinionaje? Anaondoka ameumia, we amenionaje mpaka akasema hivi? Sijui amenionaje. Watu wengine bwana washapewaga vyeo ndio wanafikiri wanaweza kumkanyaga kila mtu. Yaani unaenda unasema Bwana Yesu asifiwe sana. Na si unyamaze tu ukubali. Hizo ni shida ambazo ziko ndani ya mioyo, ambayo kwa shida hizo zinatutenganisha, hatuwezi kuwa mwili mmoja. Sasa mwili mmoja ni pale mahali hata kama utagombezwaje, nyamaza na moyo wako. Yaani moyo tu unasema kwamba usivumilie na wewe Elena huku ndani. Yaani unasema kuwa mpole, nyenyekea. Si unayo maneno matatu sasa.
Nyenyekea, uwe mpole na uvumilie. Sasa ukiona unafika mahali kwamba labda kwa nini wanasema mimi, kwa nini sasa mbona kila siku mchungaji kila siku anasema ile ile siku ananiita, wewe sema tu na huyo ndani yako, Helena vumilia, Helena kuwa mpole, Helena nyenyekea. Atakusikiliza. Bwana Yesu ataisikia hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utajikuta kwamba mnajenga ule mwili wa Kristo katika roho moja. Tena sasa mtaweza kutimiza wito wenu katika lile tumaini moja ambalo mlilonalo. Mtashangaa sasa hata ibada yenu itaenda vizuri, kwa sababu mkiingia kwenye kusifu mnapaa, kwa sababu mko kwenye tumaini moja, mko na roho mmoja, na kila kitu mnachofanya mko pamoja. Namba 5 anasema Bwana mmoja. Aliyekuwa kwa huyu alikuwa ni bwana mwingine, aliyekuwa kwangu alikuwa bwana mwingine, ndio maana tunakwaruzana. Ama ndio maana kila siku alikuwa ananichokoza. Lakini sasa bwana aliye wake na bwana wangu ndio mmoja. Kwa hiyo tayari tunakuwa pamoja. Imani tunajengwa nao ni hiyo moja. Ubatizo ni huo mmoja, wote tumebatizwa katika ubatizo wa Kristo Yesu. Haya, Mungu ni huyo mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo Yesu alikuja kufunuliwa, alifunuliwa ama alikuja ili kuweza kudhihirisha ule upendo wa Mungu ambao ulikuwa umepotea ama umekosekana, ambapo sisi sasa tunatakiwa kuuishi na upendo huo tunatakiwa sasa kuuonyesha kati ya ndugu kwa ndugu. Kwamba mimi kumuonyesha Mungu kwamba nampenda sio kwenda kujifungia ndani na kuomba. Halo, sio kwenda kujifungia ndani na kuomba. Kule mimi napeleka mambo yangu na yanaweza akasikilizwa na yasisikilizwe. Kwa sababu hii yaweza kusikilizwa, kupokelewa, inategemea mimi nikoje ndani. Kwa maana yake ni kwamba udhihirisho wa kukaa sana kwenye maombi, japo sijasema tusiombe. Udhihirisho wa kukaa sana kwenye kujifungia ndani na kuomba, ama kwamba mimi nampenda Mungu, yule mama anampenda Mungu kweli. Yaani kila saa yuko kwenye maombi, hakuna upendo wa namna hiyo. Hakuna upendo wa namna hiyo. Huyo mtu ana maombi yake na anafanya vitu vyake, ana shida zake, ana mambo yake, anaomba labda kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nini. Huyo amebeba majukumu. Kuna watu wanaomba kwa ajili ya nchi, wanaomba kwa ajili ya watu, lakini hawana upendo wa kuwabeba hao watu ndani yao. Wanaomba tu kwa sababu ni yuko kwenye kundi la maombi ndani ya kanisa. Lakini sasa tunazungumza habari ya kwamba Kristo Yesu sasa anadhihirika kwetu sisi kanisa kwa sababu ya upendo. Sasa sisi tumefungwa katika kile kifungo cha upendo. Hakuna anayeweza kudhihirisha upendo wa Mungu, yani kumdhihirishia Mungu kwamba anampenda kama hawezi kumpenda ndugu yake. Ndio maana Biblia inasema kwamba kama kumpenda Mungu, yani siwezi kuacha kumpenda ndugu yangu alafu nikasema nampenda Mungu nisiyemuona. Kwa sababu yeye udhihirisho wa kuonyesha mimi nampenda anauona kupitia mimi ndugu na ndugu. Sasa leo ndani ya kanisa watu tunasukumana, tunanyofoana, tunasemana, tunafanyana hivi. Ndio Mungu akiangalia, ndio nilitoa ule mfano mwanzo kwamba unakuta kidole kiko kule na kule. Anaangalia anaona mbona watu wametapakaa, hamna mtu hapo. Mtaomba, ndio anasema ndoeni kelele zenu, sitaki kuwasikiliza. Kwamba hawezi kujihudhurisha katikati yetu tunapokuwa namna hii. Ila mambo yote yanapofanyika yanabeba ushindi wakati ushindi tumeupata katika upendo kwanza. Kama sisi hatuwezi kubeba upendo tukakaa nao, tukapendana sisi kwa sisi, tukajenga msingi wa kila tunachofanya. Neneni kwa lugha mtakazoweza kunena lugha zote. Toeni unabii mtakazoweza kutoa zote. Kila mtu na asimame ajifanye kwamba yeye Mungu anasemaga na yeye sana. Kwa hiyo Mungu alisema na mimi jana usiku, kwa hiyo amesema leo tufanye hivi. Mungu alisema na mimi jana, amesema tufanye hivi. Alafu ndani hauna upendo. Wewe ni nini? Shaba iliayo nini? Si amesema jamani kwenye Wakorintho wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema na alikuwa na maana hii. Paulo alienda akakuta kanisa la Wakorintho likiwa linatembea kwa miujiza ya hali ya juu. Neno lilikuwa linahubiriwa pale ni la hali ya juu. Yaani walikuwa wanafanya kazi inaonekana ni kazi. Lakini alipokaa na wao akawaangalia akasema, nyie mbona mmepungua? Mbona hamko sawa? Hatuko sawa. Na Esther akisimama hapo anamuona anachemka. Akisimama Ana hapo amechemka. Akisimama Ruth amechemka. Akisimama sijui nani Glory amechemka. Akisimama sijui nani huyu amechemka. Hatuko sawa. Mbona watumishi wa Mungu wanafundisha hivi? Akasema mmepungukiwa na kitu kimoja. Hampendani nyie watu. Mnanyofoana, mnaumana ninyi kwa nyinyi, mnaharibiana nyinyi kwa nyinyi.
Hakuna kitu mnafanya katika hayo mnayoyafanya yote. Maana ili hayo yakubalike mbele za Mungu, upendo ndio namba moja. Upendo ndio namba moja. Kwa hiyo na hii inaitufundisha. Tumekuwa tunasoma hii Wakorinto wa kwanza hii sura ya 13 kama kawaida, na sidhani kama nitaenda mbali sana leo. Naona tu niweke huyu kama utangulizi. Ili somo tutakuja kulikalia vizuri wiki ijayo, ndio tutakuwa tunalianza. Huu niseme tu ni utangulizi. Kwa hiyo anasema Wakorinto wa kwanza sura ya 13, sura ya 13, yes, mstari wa kwanza asema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Yamkini siku moja ulionyeshwa malaika wanavyozungumza, yamkini siku moja uliwasikia malaika wanavyoimba, na wewe ukawa unatembea na hiyo, ukabeba hiyo ukaenda nayo. Lakini kama ndani yangu upendo umeondoka, upendo haupo, bado mimi sihisabiki kuwa ni kitu, hata katika yale nitakayokuwa ninayasema kupitia lugha yoyote ambayo nitakayokuwa naitumia. Hata nikisema kwa ukali namna gani, bado inakuwa haina maana. Nasema kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia. Sifa sasa ndio hizo, na tutajitafuta hapa. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hufadhili, upendo hauhusudu. Kwa nini unamwonea ndugu yako wivu? Amevaa tu nguo mpya, nguo tu, unamwonea wivu. Why? Mwenzako ana uhitaji, huwezi kumfadhili. Unajua kabisa unaweza kumsaidia, lakini umsaidii. Huwezi kumvumilia mtu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Watu tumekaa, utovu wa nidhamu hakuna, hatuna nidhamu, hatuna adabu. Sisi wenyewe kwa wenyewe hatukai na adabu kati yetu sisi kwa sisi. Adabu hii nikisema manake ni nini? Unakuta mtu hawezi kumheshimu hata kiongozi wake yuko hapo. Anaweza akamjibu ama akamsengenya. Kumsengenya tu ni kwamba hujamheshimu. Sasa hiyo ni kukosa adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukosa adabu. Kwa hiyo ndo anasema kwamba haukosi kuwa na adabu. Hata kama wewe unafahamu kwa kiasi gani. Mungu alimuita Musa akaenda akamwonyesha anavyotaka nyumba yake ijengwe, lakini hakuweka ujuzi wa ujenzi ndani ya Musa. Aliweka kwa Bezaleli. Kwa hiyo inawezekana kwako wewe Mungu aliweka ujuzi wa kufanya hicho. Usijivune basi ukaona kwamba kiongozi wako yeye ndio mjinga sasa. Anaweza akaniambia nini? Kwanza hawezi. Mimi walifanya hivi. Na huyu aliyefanya hivyo sasa hivi nasema hayupo, ni marehemu. Mimi nilikuwa naumwa wakati nilifanyia operation ya tumbo zamani. Sasa wakati huo nilikuwa tumbo lilikuwa linauma mshono. Kwa hiyo nikawa siwezi kusimama, yani kusimama sana siwezi, na nikasema nakaa. Kwa kipindi kadhaa nilikaa na wao huko nilikokuwa. Nikasema nafundisha nikiwa nimekaa. Sasa watu na matatizo yao, walikuwa wanakuja watu kuombewa na nini. Sasa ile nguvu ya kufanya toka, yani na mshono ule na usikie. Kwa hiyo nikawa mimi nikasema wafanye tu wao, mimi sitafanya. Hey, so akasema yani huyu anatuongozaje alafu hata kukemea pepo hawezi. Wakasema wakawa wanasema tena ndani wakiwa hapo hapo na mimi nimekaa hapo. Mimi nimekaa kwa sababu siwezi kufanya, lakini wao ndio wanafanya na tuko hapo kama vile tumekaa hapa. Alafu wananisema hapa hapa nipo, sio kwamba wanaenda kusema mbali. Sasa hayo mbali siyajui, lakini hapo hapo. Jamani hapana. Jamani, upole, unyenyekevu na kuvumilia. Hiyo mimi imenifundisha mambo mengi. Wakajiringishia, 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 wakafanya walivyoweza kufanya. Mwisho wa kuisha mtu aliletwa kwangu akiwa na machela. Sasa anakuja kwangu mimi aliyesema siwezi kemea pepo sasa. Yeye ndo ameletwa yuko kwenye hali hii. Sijui mnamuona Mungu huyu. Mimi sisemi kwamba nafurahia hicho, ila nazungumza habari ya kuwa na adabu. Hapa tunazungumza habari ya kiongozi. Wewe muone hata kiongozi wako akiwa mdhaifu kiasi gani.
Kama wewe ndio umewekwa kuwa Bezaleli, kama wewe ndio umewekwa kuwa Oholiabu yule wa samaki, akaweka ujuzi ndani yako, aliuweka ili utumike hapo. Ye Mungu amempa kuona ile nyumba inavyotakiwa kujengwa. Usikae ukasema kwamba mtumishi bwana, angeendesha huduma ikaenda hivi ingekuwa sawa, angetupeleka hivi ingekuwa sawa, mbona hichi na hiki hakifanyiki? Mimi natamani kuja hapo kwenu, lakini jinsi huduma yenu inavyoenda mimi siwezi. Na yeye ndo alimuonyesha huyo kiongozi ile nyumba inavyotakiwa kuwa, lakini akaweka namna ya kujenga kwa wale walio chini yake ili waweze kujenga hivi. Alafu na wewe mtu atakwambia hivi, alafu na wewe utakuja unaanza sasa kuanza kuhesabu makosa. Unakaa hivi sasa, unaanza kumwangalia na wewe kiongozi wako, unaanza kukosa adabu kwamba hivi yule mtu alikuwa anasema kweli, mbona mimi sioni kama tunaenda kwa utaratibu mzuri? Na wewe ulikuwa unaenda vizuri tu mwanzo, lakini sasa ushapinda. Kwa sababu nini? Ushaisikizishwa, unaanza kukosa adabu. Kesho kutwa kiongozi wako anasema na wewe kitu, unaanza kumdharau. Kwa sababu amesema mtumishi asubuhi hapa, ulishasikia kitu, kwa hiyo unakuwa ile adabu kwake haipo tena. Ukimtazama, unamtazama ukiwa unamtoa makosa yote ambayo ulioambiwa. Kwa hiyo unamuona kwamba yeye yuko hapo chini kwa sababu ana vitu hajui. Musa sio kwamba kina Kora walijifanya kwamba wanajua kwamba Mungu anasema na wao sasa, kwamba Musa asijifanye hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ilifikia wapi? Kabla hawajaelewa nini kinaendelea, hawakuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upendo utaweza kuwahifadhi pamoja, hata kama tuna wachungaji, tuna watumishi wa Mungu hawajaingia hata darasa moja. Nina mtumishi wa Mungu kule Kenya, yule niliwaambia aliokokea jela, aliishia standard 3 ya Kenya. Uwizi huo tangu mtoto mpaka ndo akaishia jela, akawa ndio hivyo. Lakini mawaziri wanaabudu kanisani kwake, anaitwa na rais. Waliosoma wakamaliza vitabu mpaka wakapewa kuongoza nchi, ndio sasa wanamuita yeye akawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho Mungu aliweka ndani yake sasa ameweka. Kuna watu wa heshima na matumbo yao ukiwaona na masuti yao na nini, yeye ndio anawaagiza. Hajaingia darasa la 3, lakini anaagiza watu ambao wamemaliza PhD. Kuna mtu anasema anaelewa? Wana adabu na wanatetemeka mbele zake. Sio kwamba anawaendesha, lakini kile ambacho Mungu aliweka ndani yake ndicho kinachowaendesha wale watu, kwa sababu Mungu aliweka hiyo hekima, ujuzi ndani yao, watumie huo ujuzi kusimamisha ile nyumba ambayo amempa huyo mtumishi wake ambaye hajafika standard 7 aweze kufanya. Kwa sababu gani? Alimuonyesha yeye. Sasa nimejaribu kutoa mifano, tukisema upendo una adabu, kwamba tunamaanisha adabu gani? Kwamba ndani ya kanisa tunaweza tukajikuta kwamba tunakosa adabu bila sisi kujua, kwa sababu ya vitu kama hivyo. Upendo ukiwa hapo utafanya kazi bila kuangalia huyo anayenisimamia, je, ni mkubwa kiasi gani? Mimi mfano huu hakimu mimi sitaacha kuutoa. Nilikuwa na mwanafunzi mmoja hapa ambaye mimi sikuweza hadhi yangu haiwezi kumfundisha. Sina elimu, sijasoma. Lakini nikaletewa mtu ambaye natakiwa nimfundishe. Mimi niliuliza, na yule aliyemkuja naye askofu, nilimuuliza majaribu gani mmeniletea? Kwa nini mmeniletea huyu mtu nije nimfundishe? Anaweza kumfundisha nini mimi? Nikamuuliza, amekuja tu sasa kwa sababu huyu mwalimu ndio rafiki yake, yani alimjua, ama ndo amekuja kuingia chuo? Akasema amekuja kuingia chuo. Nikasema nani atamfundisha sasa? Maana huyu mwalimu somo lake ndio hili moja, masomo mengine ni ya kwangu. Mimi siwezi kumfundisha huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule hakimu alikaa hapa, kiti chake hapo mahali naikaga bag lake. Alikuwa hataki kuitwa hakimu, hataki kuitwa mheshimiwa, hataki, yeye anaitwa mheshimiwa huko kila mahali. Lakini hapa alisema mimi ni mwanafunzi. Na kila walikana wanafunzi wenzao, walikuwa watu wanakula na mkono, sio wanampana kijiko, akasema tutakula na mkono kama wenzangu wanavyokula. Anakaa huko nje na kina Nehemia hawa wanaongea, hakimu anakula na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mimi ni mwanafunzi na wewe ndio mwalimu wangu. Nikasema asante, nashukuru Mungu amenipa hiyo nafasi ya kukufundisha wewe. Akamaliza kazi yake, ametoka hapa akiwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wameenda kuanza kazi huko. Wako kwenye mambo yao kuanza kazi. Nafikiri washaanza na kuanza. Maana walitoka hapo wakiwa na moto usio wa kawaida. Wamemaliza diploma yao, ameenda kuwa mchungaji. Lakini sasa tunamwona Mungu huyo alikuwa amemspare. Amepewa, akasoma vitabu vyote, akafanya kazi zote. Alafu alipokuwa anatuma, alikuwa anatakiwa kiserikali aende sijui wapi Morogoro sijui nini kufundisha, si hicho Sokoine whatever, Kuna vile vyuo viwili kule nini Morogoro. Akasema naombeni mwaka huu mniache. Mimi niko chuoni. Wakamuuliza unasoma nini? Nasoma Biblia. Wewe unasoma? Niko chuoni. Wewe akasema ndio. Walimshangaa. Lakini ndo anawasaidia sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wake siku ya graduation mpaka akanipa 10,000, maneno akanywa soda, maana umemsaidia mume wangu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo yule baba alikuwa bado anavyo, lakini kwa kitendo cha yeye kuwa hapa alikamilishwa akiwa hapa. Lakini kitu gani kilimfanya akakamilishwa? Sababu alikubali kukaa kama mwanafunzi, alikubali kuwa na adabu mbele zake yeye ambaye Mungu amemweka awe chini yake. Kwa hiyo akapokea, na kati ya wanafunzi wote waliokuwa wanaandika, alikuwa anaandika mpaka unasema yeye. Alikuwa anaandika sana makaratasi mpaka nikasema ataenda kusomaje, hakuna kitu kinadondoka. Kila kitu alikuwa anaandika. Na akifika anasema, nilikuwa nikifika nyumbani tunakaa na mke wangu naanza kumfundisha na muelimisha sasa nilichojifunza hapa. Ni adabu. Wewe utatoka kanisani ama mtu anatoka kanisani kwa sababu ashaambiwa maneno mabaya kuhusu mchungaji wake, hata neno moja alikae ndani yake. Mtu huyu hawezi kwenda kufanyia kazi maneno aliyotoka, mfundisho aliyotoka nalo kanisani, kwa sababu tokea mtumishi amesimama pale mbele, yeye anamtazama kichwa mpaka mguu, mguu mpaka kichwa, akiwa anamhukumu kwa yale aliyoko ndani yake. Ni utovu wa nidhamu, ni utovu wa adabu. Na usimwachie huyo Musa, Mungu mwenyewe akamwadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. So adabu inatakiwa, hata kama umesikia nini, umeona nini, chukua blanketi ufunike. Huyo ni baba yako, ni mzazi wako wa kiroho, mfunike. Si tunaona Hamu alilaaniwa. Alilaaniwa, lakini Shem nani Seti ni Shem na nani? Yule mwingine anaitwa nani? Jafet. Wakapokea baraka. Na walipokea baraka kwa sababu yule mdogo alienda akasema, "Hey, njooni muone. Hey, baba yuko uchi hivi na hivi na hivi." Akasema huyu anasema nini? Wakaenda wakachukua blanketi. Hawakutaka kuona kwanza ndo wakachukua. Wakaja nao nyuma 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 wakamfunika, ndio wakaenda wakamtazama wakiwa wamemfunika blanketi. Sasa hivyo ndivyo ambavyo tunavyotakiwa. Lakini sasa kukosa adabu, unakuta mtu anaenda kukaa kwanza, atasikiliza alafu ataongea na yeye, alafu akitoka huko akija kanisani anaanza kupaona kama vile kituo cha polisi, anaona kama vile ni mahali pachafu, anaona kama vile sijui ndio wapi, anaona kama, na hapo ajui tayari wakati anasikiliza kashahamishwa, kama tulivyoambiwa asubuhi, ashahamishwa. Kwa hiyo shetani ataanza kumletea maono ya uongo. Ndio hivyo watu wanavyoona. Ndio mtu anaanza kusema kwamba oh, mimi nimeonyeshwa kwamba hapo mahali kuna shetani, hapo mahali kuna pepo, nimeonyeshwa mchungaji yuko hivi. Sisemi kwamba kila maono hayo ni mabovu, lakini shetani hupenya kwa namna hiyo, alafu ghafla unashangaa wewe umetumika kuliharibu kundi. Kumbe hamna cha nini wala cha nini, hakuna ubaya kwa huyo, si ndio mchungaji wako, hakuna ubaya kwa huyo, si ndio kiongozi wako, hamna chochote, ni basi tu kwa sababu shetani aliutumia mlango fulani, na wewe kwa sababu hukuweza kuwa na adabu ukaweza kutumika kama mlango wa kuweza kufanya kutimiza kusudi la shetani kusambaratisha kanisa. Yamkini shetani alijaribu kumuingia huyo mchungaji wako, huyo kiongozi wako, akaona hana njia. Kwa hiyo akaona okay, nitatafuta njia. Huyu Naomi huyu anapendeka kuongea ongea sana, kwa hiyo nitamkutanisha na mtu fulani. Kwa hiyo basi nashukuru Mungu. Bwana, huu ni muunganiko huu wa kiungu kabisa. Mungu ametu. Basi tu tunaomba pamoja. Sio sisi tunafanya nani. Haya. Mnaanza tuweke listi tuombe. Tutakuwa tunaomba kila Alhamisi. Sasa sisi Jumanne tuna ibada na nyinyi Jumatano mna ibada na Ijumaa tuna ibada. Kwa hiyo Alhamisi siku yetu nzuri. Maana Jumatatu, Jumapili tunatoka kwenye ibada tunatakiwa kupumzika. Alhamisi siku nzuri, sawa sawa. Mtaanza siku ya mwanzo. Listi yetu ndio hii. Tuombee watumishi wa Mungu, tuombee hivi, tuombee mchungaji. Wewe mchungaji wenu anaitwa nani? Anaitwa fulani. Wa kwangu anaitwa fulani. Tuweke majina. Tuombee watakatifu wa Mungu, tuombee. Mtaanza siku ya kwanza mtaomba, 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 mtaomba. Siku ya pili Bwana amesema nini? Hajasema kitu. Tuendelee kuomba. Hebu tusome neno kidogo. Mnasoma neno, mnaingia kwenye mazungumzo, mnaingia kwenye kusengenya. Mkishafikia pale mnaanza kuwazungumza, au mnaenda kuwaombea, mwanza kuwasema sasa. Mtawasema by the time mnaingia kwenda kuwaombea, mshawafunua uchi wao, wako uchi kwenu. Kila mmoja anatoka pale, mnaingia kwenye maombi, maombi yale yapokelewe na Mungu. Na mkitoka pale sasa, kila mmoja anayemtazama atakapokwenda kumtazama yule ambaye alikuwa anamuombea, kwa sababu walishamsema, haoni chochote isipokuwa ule uchi ambaye aliousikiliza wakati mkizungumza. Sasa hizo ni tekniki ambazo shetani anazitumia, lakini kwa wale ambao hawakai na adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona upendo huo unakuwa na adabu.
Na hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Yako mengi tu yameandikwa pale ambapo siwezi kuyamaliza, nikielezea tutachelewa. Kwa hiyo nataka niwe kama nimeweka msingi. Kesho Jumapili ijayo ndio tutakuja kuanza hili somo. Lakini tujue tu kabisa ya kwamba upendo huu ambao Bwana ametuletea sisi kutoka kwa Baba yake akaufunua kwetu, ulifanywa ama uliachiliwa kwa damu ya Yesu. Yaani damu yake ndiyo iliyoachilia, kwa sababu damu yake ndiyo ilituweka sisi ama ikatuingiza kwenye ule ukamilifu, hata tuweze kupokea huo upendo wa Mungu, na upendo wa Mungu uweze kuwa na nafasi ya kukaa kwetu. Kwamba upendo wa Mungu unakaa kwetu kwa sababu kuna damu iliyotuweka sisi ama iliyotufanya sisi tufae kubeba upendo huo. Kwa maana ukamilifu wake Kristo unakaa ndani yetu kwa sababu damu yake imefanya kazi kwetu sisi. Na damu ilifanya kazi ya kunikamilisha mimi ama wewe, kwamba ilifanya kazi ya kumkamilisha mtu, ndipo mtu huyo akamwamini Yesu, ama akimwamini Yesu, ukamilifu wa Yesu unakaa ndani yake. Mimi nishamwamini Yesu na wewe ushamwamini Yesu. Kwa hiyo ukamilifu wa Yesu wafaa ukae ndani yetu, kwa sababu kuna ile kazi ya damu ambayo ilimwagika pale Calvary, na kwa sababu hiyo sasa upendo wa Mungu wapaswa kukaa ndani yetu, kwa sababu tuna haki, tuna uhalali, kwa sababu damu yake imetuingiza kwenye huo upendo, na huo upendo sasa unatutaka sisi sasa kuudhihirisha upendo wa Kristo Yesu. Kristo amedhihirisha upendo wa Mungu, ama ameufunua upendo wa Mungu Baba kwetu sisi, akajidhihirisha, yani akaufunua kwetu, tukauona upendo wa Baba. Kwa nini? Kwamba aliturudia. Kristo ndo alifunua hili. Na mimi sasa ili kuweza kufunua sasa upendo wa Kristo kwa watu wengine, kwa nini Kristo aliwafia watu pale msalabani? Kwa nini Kristo alipanda pale msalabani? Hata ule upendo wa Baba uweze kufunuliwa kwa wale watu wengine, lazima upendo wa Kristo ukae ndani yangu. Na upendo wa Kristo ukikaa ndani yangu, nitampenda ndugu yangu. Na nikimpenda ndugu yangu, upendo wa Kristo utadhihirika hata kwa ndugu yangu pia. Leo hii nimalize na ushuhuda huu. Niliona kitu kimoja, nilibaki nacho hivi na kitazama, nikaumia, alafu nikawa ni kitu kiko nje ya uwezo wangu. Nikaumia, basi nikamwambia Bwana ufanye kitu. Nikatubu, maana nataka sielewe natubu nini, lakini nilikuwa naumia. Kwa sababu ya hiki ambacho tunachosema upendo umekosekana ndani ya kanisa, umesababisha hasara nyingi, na shetani anajichukulia utukufu mwingi na mkubwa kupitia ulimwengu huu kwa sababu ya hicho. Lakini wakati ambapo shetani amekuwa akifanya hiyo, hakuna mtu alikuwa anaelewa kuna kitu kwa kinazaliwa. Katika mji fulani kule Uingereza kuna makanisa, na sio mji, sio sehemu hiyo tu. Natoa tu mfano huo sasa. Mji huo kuna makanisa yale, makanisa ya zamani, unajua yalikuwa ni imara sana. Na makanisa yale ya Ulaya wameweka na minara mirefu kama vile makanisa ya Makatoliki. Tena siku hizi Wakatoliki ndio wanajenga makanisa ya kawaida. Lakini zamani walikuwa wanajenga makanisa hasa. Sasa hayo makanisa namna hiyo yalikuwa ni mawili, yako kwenye mtaa mmoja. Eti kutokana na yale ambaye yamefanyika huko ndani ya kanisa, hii tunaosema hii habari ya upendo. Huyu anasema mimi siendi kanisani. Mimi siendi kanisani. Mimi siendi kanisani. Kanisa watu hawaji kanisani tena. Yote mawili ni makanisa tofauti, lakini kwa haya ambaye yametokea, haya ambayo tunaojifunza, watu wakaacha kwenda kanisani. Na haikuwezekana tena watu kwenda kwenye hiyo kanisa. Kanisa likafungwa. Halikufungwa kwa mwaka mmoja, lilifungwa kwa muda wa miaka mingi, kiasi ambacho ikawa haijulikani nini kitafanyika. Waislamu wameenda kuomba hilo kanisa, hayo makanisa, sio hilo kanisa. Wameenda kuomba hayo makanisa kwamba wauziwe. Yaani wanatafuta kununua, wanatafuta. Unajua Waislamu sasa hivi wanateka ulimwengu. Na sisi tumekaa hatuna taarifa. Wamepenya kwenye mataifa. Maanake kwa mfano sasa hivi wamepenya, London ndio kitovu cha ulimwengu. Ndio kitovu cha ulimwengu. Na waliweka hizo mikakati ya kwamba wafanye jitihada zote kuhakikisha kwamba wanauteka ule mji. Wakishauteka ule mji, wameuteka ulimwengu. Na kweli ni miaka mingi. Mimi nimeanza kwenda Ulaya tokea miaka 90.
Tokea wakati huo nilikuwa nikiwa kwenye streets za kule Ulaya na waona Waislamu wanahubiri barabarani kama jinsi ambavyo sisi tunahubiri hubiri hivi, wao wanahubiri. Ndio wakati hizo walikuwa wameweka hiyo mikakati. Sasa unaona miaka 20 imepita. Ndio waliweka mikakati wakati ambapo Uislamu ulikuwa hauna kabisa. Hata wale ambao walikuwa ni Waislamu wametoka huko sio Afrika wapi, walikuwa wakienda kule hakuna mahali pa kuabudu. Kwa sababu msikiti utakuta ni mmoja tu, tena hujulikani uko wapi. Kwa hiyo watu wengi, Waislamu wengi walikuwa wakifika kule wanageuka kuwa Wakristo. Kwa sababu makanisa yalikuwepo, misikiti hamna. Na kila kitu kilikuwa kinaenda Kikristo, yani ile Western. Kwa hiyo wanakujikuta wameadapt ile system, wameanza kuishi aina ya maisha fulani, wanasahau yale maisha ya kwao ya Kiislamu. Kwa hiyo baada ya muda fulani mtu anabadilisha na jina kabisa, hata kama alikuwa anaitwa Musa anasema anaitwa Moses. Unaona? Yaani wakawa wanaingia huko sana. Sasa imeenda miaka imeenda, sisi hatujui tunafanya nini mpaka sasa. Makanisa hayo yamekaa bila watu. Wameenda Waislamu, kitu cha kwanza ambacho walifanya, walichukua kuwa meya wa jiji, sio meya wa mji, sio meya wa jiji mnasema. Kwa hiyo walianza na unaona ngazi ya udiwani ni ndogo, lakini ndio walianzia hapo. Sasa hivi mpaka waziri mkuu. Yaani wameenda mpaka wamefika mahali. Mpaka huyu ambaye ni mtoto wa mfalme sasa hivi, Prince William, ambaye ndio next king, kwamba akifa huyu babake, na babake ni spana mkononi sasa. Akifa yeye ndio anakaa kwenye kiti. Kabisa mimi nilimsikia mwenyewe akisema, ikiwa huko huko, akisema mimi sioni kama kuna unajua Uingereza dini ya Anglican ndio taifa lile, kwa sababu ndio serikali, kama vile Vatican Ukatoliki ni serikali kule. Kwa hiyo tunapozungumzia dini ya Anglican ni dini ya malikia, sio malikia, ya kifalme. Yaani ndio inaoendesha, ndio kanisa lao na kila kitu. Hawajui kama kuna dini nyingine, wanajua ndio hiyo. Lakini huyu Prince William akasema, wakati alikuwa bado kijana kijana, akasema mimi sioni kama kuna ubaya na Uislamu, nimeufuatilia, nimeuchunguza, naona kwamba ni dini nzuri. Akatoa statement yake, alikuwa anaongea sio kwenye nini. Nikasema basi hao wameshamalizika. Kama huyu anasema hivi wameisha. Ndio kidogo tunaanza kusikia sijui nani ni Muislamu, huyu amekuwa ni Muislamu, sijui nani ni Muislamu. Kwa hiyo wakikaa kwenye cabinet yao, kwa asilimia kubwa unakuta ni Waislamu. Sasa tunazungumza habari ya serikalini sasa. Sasa imeenda imeenda, ndio hiyo sasa wamekuja sasa kuanza kushika makanisa. Makanisa sasa, kwa sababu watu hawaendi tena. Watu kule watu hawaabudu, wamekuwa walevi, wamekuwa ndio hao wanaume wamekuwa wanawake, wanawake wamekuwa wanaume, wengine wameingia kwenye Freemason na nini. Na hiyo inakuja. Hii inasema ni kwa sababu inakuja. Ndio nasema kwamba nililia, nikaa kama vile silii, natubu, sijui natubu nini. Kwa sababu niliona kama kuna mahali sasa tumeshaingia. Nilisema darasani kwamba tumeondoka katika mfumo fulani wa kuishi, tumeingia kwenye mfumo mwingine. Kwa sababu niliona, alafu mimi sasa umenishtua kwamba sikuelewa kwamba huu mfumo tunaoingia utakuwa umebeba mambo gani. Ila nikaona kama tuko hatarini sasa. Tunaingia katika mazingira ambayo ni magumu, na sijui kama kuna wale watu ambao wanafikiri wanaendelea kuishi katika wokovu kwa wanavyoweza, sidhani kama wanaweza kuvuka hapo. Hatuwezi. Wakafika mahali wakaenda kuomba wanunue. Wale watu walivyojichokea sasa. Nile nilisema kwamba nilikaa chooni nafanya hivi kwa hata huwezi kumuondoa kwamba mwiko mende anayenishika hapa. Watu wamechoka. Watu wanaenda kuomba kununua, wanasema kwamba simchukue tu bure. Yaani hawaoni hata thamani ya ile. Wakapeana hao, wakapeana wale, wakapeana. Hayo makanisa mawili ambayo ndio nimeweza kuyafahamu. Lakini yako hivi. Kwa sababu lengine wameingia wanafanya hizi night club wanaochezaga wanaitwa striptease, wanacheza uchi. Ni makanisa. Sasa hivi wanacheza uchi huko. Wanaonyesha, wanasema, lakini alikuwa ni makanisa. Sasa kama kizazi ambacho kilichoko sasa kimeondoka hapa, ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka wakaondoka? Walishindwa kuona ule upendo wa Mungu. Na walishindwa kuona upendo wa Mungu kwao kwa sababu kuna waliotakiwa kuudhihirisha, lakini hawakuweza kuudhihirisha kwao. Walienda kwa mifumo ya kidini, na mifumo ya kidini ikawafikia hapo walipofika, ikasema full stop, hamwezi kwenda zaidi. Na hapo mlipofikia basi. Sasa shetani ndio sasa anainuka. Kwa mkono huu ameinuka kwa dini hizo zingine. Wametoka Uarabuni, wameenda wakanunua nyumba kule. Si unajua Waarabu ni matajiri. Nusu ya London inamilikiwa na Waarabu. Makampuni ya London kadhaa yanamilikiwa na Waarabu.
Yaani kama hivi mnavyoona wanaingia hapo, mnasikia sio kwamba bandari wana nini na nini. Hizi ni ajenda ambazo zipo na zinafanya kazi, lakini tuko kwenye nini? Kutimizwa maandiko. Kwa hiyo sisi tunaiona kibinadamu, lakini ni kazi inafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika. Kwa mkono huu wanainuka kidini, shetani ameinuka kidini. Kwa mkono huu ameinuka kwa njia hiyo ya Freemason, sijui Illuminati, ya watu kuuza nafsi zao. Hii ni mikondo miwili tofauti ambaye sasa ndio inakamata dunia. Sasa Ukristo, sizungumzie Ukristo wa dini. Sisi tuliookoka tunawezaje kupenya kuudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu hao sasa? Wakati ndio wao wananunua, wanachochea wanunui, wanapewa makanisa yetu waende wakaabudu huko. Alafu sasa hawa huko wa Freemason, ukiangalia hata huko Tanzania sasa hivi kila, yani asilimia ya vijana 75 wameshaingia huko. Hakuna mtu anajua, hakuna mtu anajali. Watu wanawaona tu, wanaongea, wanaona fanya. Asilimia ya watu, sio vijana tu, ya watu wameingia huko. Kitu gani kimewafanya waingie? Walihubiriwa upendo. Shetani alitumia neno upendo. Wanasema huku ni upendo tu, na kwa sababu tunawapenda, kwa hiyo tunataka usiteseke, ndio maana tunakupa pesa. Ukiingia tu tunakupa pesa. Kwa hiyo wamechotwa na upendo huu. Hivi mimi nimeshindwa kuudhihirisha upendo wa Mungu, na siwezi kuudhihirisha sababu wakati ulitakiwa kufanya hivyo, sisi tunanyofuana humu ndani ya makanisa. Tunanyofuana. Watumishi tumeandaliwa, watumishi tumeitwa, watumishi tumewekwa ndani ya makanisa ili tuweze kusimama na kudhihirisha upendo wa Mungu. Tuanze kupigana sisi kwa sisi. Kwa nini huyu anasimama kila siku? Kwa nini huyu anafanya hivi? Ata. Na kule shetani anachukua watu, anatumia hilo neno hilo hilo ambalo sisi tumeshindwa kufanya, ambao Mungu ametoa nafsi yake kuja hapa duniani ili kuudhihirisha upendo wake kwa wanadamu, lakini sisi tumeshindwa kudhihirisha upendo wake kwa wanadamu. Sasa tunaenda wapi? Ama kwa nini tuwe watumishi? Hilo ndio swali. Kama kuna mtumishi hapa, kila mtumishi ajiulize, kwa nini mimi niwe mtumishi kama shetani anachukua watu kwa njia hiyo ya upendo? Mimi nimewafukuza wangapi? Ama nimeshawaleta wangapi kwa njia ya upendo? Kama mimi mwenyewe nitakuwa ndio msengenyaji, mimi ndio nazozana na mwenzangu, mimi ndio nanuniana, upendo wa Mungu utakaaje hapo ndani? Hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni sehemu ndogo tu ambayo itupe nafasi ya kuweza kuelewa. Tunapojifunza hii sasa, damu ya Yesu ilifanya kazi, gharama ililipwa pale Calvary ili upendo wake Mungu uweze kuwa wazi, sisi tuupokee na ulimwengu mzima uweze kuupokea, lakini tumeufungia mlango. Shetani ametoa upendo wake wa material things, vitu vinavyoonekana. Kristo Yesu ametoa upendo wake kwa visivyoonekana ili sisi tuka dig deep, tuingie kule ndani, tukaudhihirisha ule upendo katika ile hazina yake ambayo iliyofichwa, watu waweze kukaa kwenye hazina hii, watu waweze kupokea kwenye hazina hii, watu waweze kufurahi katika hazina hii ambayo haiishi, haitawaondokea kwa sababu ni ya kudumu, na zaidi ya yote na uzima wa milele waupate. Lakini tumeshindwa.